Watu wa Mungu, tuambie hivi, sio rahisi. Hakuna mwanadamu anayeweza kupingana na mamlaka. Hakuna mtu anayeweza kushindana na mamlaka. Mjifikirie sana, kuna nini? Mbarikiwa ana fedha kiasi gani? Ni nani anayemdhamini? Ni nani anayempa jeuri mpaka atakuwa anaongea maneno yale kwa ujasiri? Mwanadamu gani ambaye anaweza kumtia jeuri? Ni Mungu tu. Huyo ndiye anayemtia jeuri, na yeye ndiye dhamana yetu. Yeye tu ndiye dhamana yetu. Yeye aliyetuambia tumuogope, yeye tu anayeweza kuua nafsi na mwili. Huyo ndiye aliyetudhamini. Ndio maana hatuwezi kurudi nyuma kirahisi. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi alitokea Theuda, yaani alitokea Zumaridi, akajidai ya kwa yeye ni mtu mkuu wa watu wapata 400, wakashikamana naye. Naye aliuawa na watu wote waliomsadiki wakatawanyika na wakawa si kitu. Nitaruka hapo, nitakwenda mstari wa 38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa haijatoka kwa Mungu hamtaweza ninyi kutufuta. Ikiwa tumesajiliwa na Mungu hamtaweza kutufuta. Inawezekana na ni rahisi sana kutawanya kanisa la Zumaridi. Inawezekana ikawa ni rahisi sana kutawanya makanisa ya mitume na manabii, lakini ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, basi hamtaweza kututawanya. Hatuko mahali hapa kwa sababu tumepewa fedha. Tuko mahali hapa kwa sababu tumeiona kazi ya msalaba juu ya maisha yetu. Tumeiona kazi ya msalaba kupitia mtu wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Tumeiona kazi ya msalaba ikibadilisha maisha yetu. Tuliokuwa makahaba sio makahaba tena, waliokuwa vibaka sio vibaka tena. Tumeiona kazi ya msalaba kwenye maisha yetu. Basi nasi tunasema ni ngumu sana, ni ngumu sana kututawanya, ni ngumu sana kutunyamazisha. Basi ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kuivunja. Hakuna mtu yoyote anayeweza kututawanya kirahisi. Haiwezekani. Sawa na neno la Mungu, sawa na Gamalieli alivyowaambia wale wanaume wa Israeli kwamba jihadharini sana na kila mnachokifanya na kila mnachoamua. Kama tumesajiliwa na mbingu zimetusajili, hamuwezi kututawanya. Kama tumesajiliwa na mbingu, hata kama nyinyi mnaona kabisa kwamba hamnaona ni kama vile mbingu hazitutambui, Mungu hatutambui. Kama Mungu ndiye aliyewaweka, kwa nini msiombe basi, msiombe sisi tukafa? Tunasema hivi, iwe mtakufa au hamtakufa, hamtatuvunja moyo na kutufanya kwamba tusimwamini Mungu. Unafiki na uoga wa viongozi wa dini, hiyo ndo iliyopelekea kufanya watawala wajione kama wao ni miungu. Unafiki na uoga wa viongozi wa dini, huo ndo uliofanya na uliopelekea watawala wajione wao ni kama miungu. Na wao ndo sababu hata wale watumishi wa Mungu ambao wakiinuka na kuisema kweli ya Mungu, au watawala waone ni kama sio neno la Mungu, waone ni kama siasa. Mimi nitakwenda kusoma katika kitabu cha Danieli sura ya 4 na ule mstari wa 27. Muangalie huyo Danieli, alafu muangalie haya maneno. Hivi angeambiwa rais ndo angeambiwa haya maneno leo, hivi ingekuwaje? Mstari wa 27, Danieli 4. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu likapate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu likapate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako. Yaani iwe ni mtu anamwambia, kwa sababu hiyo, e Rais Samia, ninakuamuru, ninakushauri ukaache dhambi zako, ukatende haki, ukaache maovu yako.
Alafu hapa anamalizia kwa kusema, kwa kuwahurumia maskini huenda ukazidishiwa siku zako za kukaa na raha duniani. Huenda ukazidishiwa siku zako za kuwa na raha katika ufalme wako. Hawa ndo walikuwa kina Daniel. Hii ndo injili ambayo walikuwa wanahubiri kwa wafalme. Anamwambia mfalme, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako. Yaani anamwambia rais, ilitakiwa viongozi wa dini wao wanamwambia rais pale wanapoona uovu, wamwambie rais, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako. Lakini leo hii unakutana na viongozi wa dini wanafiki, waoga, wamejaa chuki na hila, waoga, wanaogopa kufungiwa tu makanisa yao kwamba watakosa sadaka, wanaogopa tu kufungiwa makanisa yao, kunyang'anywa vibali. Basi unakuta kila ambacho kinakuwa kiendi sawa, wanakwambia mambo ya dini, mambo ya serikali, usiingilie mambo ya siasa. Danieli aliingilia mambo gani hapa? Danieli alikuwa ni mtu wa siasa na alikuwa na mtu wa Mungu bila shaka. Na watu wa Biblia mnakuwa mnasoma, oh, tutatupwa kwenye moto kama Danieli. Alikuwa ni mtu wa siasa, tena yeye alikuwa serikalini kabisa, alikuwa ni waziri. Alikuwa ni waziri, lakini hakuwa mnafiki kama minafiki ya leo hii, michungaji ya leo ilivyo minafiki. Yaani ni unafiki na uoga wa kufungiwa makanisa unafanya mtu yani ushindwe hata kumshauri mtu wa serikalini anapofanya mambo sio sawa, rais anapofanya mambo ambayo sio sawa, basi unakuta mtu akwambia haitakiwi ukosoe, inatakiwa uwe na hekima. Wewe niambie, ingekuwa ni viongozi wetu wa sasa hivi, viongozi wa sasa hivi, itokee ameongea mtu kama vile anavyoongeaga Mbarikiwa, kwa sababu hiyo mfalme, kwa sababu hiyo Rais Samia, ninakushauri ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako. Nani anayeweza kuthubutu leo hii kumwambia rais maneno kama haya? Nani leo anaweza kuthubutu? Oh, hayo yalikuwa ni ya zamani. Kama yalikuwa ni ya zamani, kwa nini mambo mengine mnayatumia? Mambo ya baraka tu. Oh, baraka zako zipo. Biblia inasema kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hayo nasoma ni mambo ya lini? Sinayo ni mambo ya kale. Kama ni mambo ya kale, kama Biblia hii imepitwa na wakati, usitumie chochote kinachotokana na hii Biblia. Lakini sio unatumia tu baadhi ya mambo, yaani unachomoa tu baadhi ya tu vitu tuchache tuchache tu ni ambacho tutakutia katika shida. Biblia imesema kwamba tutii mamlaka. Tutii mamlaka katika nini? Nami nitakusomea hapa, sababu ni baadhi tu ya tuvifungo ambacho watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu na watu wa dini ambapo wanatutumia kwamba oh, Biblia imesema tiini mamlaka, lakini hivi vingine ni kama hawavioni. Mtu anayevitumia unakuambia Biblia imesema tiini mamlaka. Nitasoma katika Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 27. Walipowaleta wakawaweka katikati ya baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu, mmeijaza Tanzania mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya yule mtu juu yetu. Mstari wa 29, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Ni hawa hawa mitume walioandika kuwa itiini mamlaka, lakini hapa anakuambia imetupasa kumtii, sio tumtii mwanadamu hata katika yale ambayo anataka tumkosee Mungu. Tumtii mwenye mamlaka ndio, lakini tusimtii katika yale anayotaka tumkosee Mungu. Sio msishike tu baadhi ya vifungu, msikalili tu baadhi ya vifungu kwamba inatakiwa tutii mamlaka. No, inatakiwa ukiamua kuitumia Biblia usisaze neno. Ndio maana sisi kikosi kazi katika mambo yote ya sheria, katika mambo yote yanayohusu sheria za nchi, kwamba kuna mahali tumevunja sheria, hamna. Kwamba kuna mahali labda tumekiuka, kuna mambo fulani labda tumefuata, hamna. Hata iwe ni usajili, tulifuata sheria zote, tulifuata sheria zote. Na ndio maana tunasema hatuwezi kuacha kusimama na Mungu, kwa sababu tunahisi kuna lingine nyuma. Shida sio usajili, ila sisi tunajua hatupingani na mamlaka. Sisi tunapingana na shetani anayepingana na kanisa. Tunashindana na shetani aliye nyuma ya mamlaka ya uovu anayepingana na kanisa.